Wiki hii mtandao ulikuwa una mambo mengi sana, hasa vile vile kwa upande wa ShaffihDauda na HajiManara. Tunaona walivyokuwa wakishambuliana mtandaoni, huyu akiposti huyu mwenzake anajibu. Kwa hiyo ilikuwa ni patashika kati ya wawili hawa, na kiukweli watu wengi walikuwa wanatamani kujua issue hii itaishaje mwisho, nini hatma ya ubishano huu ambao ulikuwa unaendelea mtandaoni kati ya ShaffihDauda na HajiManara. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Edo Kumwembe, yeye ambacho alikifanya, hii ilikuwa ni siku ya jana, aliposti picha ambayo inamuonyesha HajiManara akiwa na ShaffihDauda kwenye meza moja na wakiwa wanapata chakula pamoja. Unaona ni picha ambayo kiukweli wengi walishangaa kuwaona wawili hawa pamoja, kwa sababu tayari tulikuwa tunaona mtandaoni ambao wanaendelea kuwahusu hawa, kwa sababu wawili hawa walikuwa wakishambuliana sana, na ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba inawezekana ukamkuta HajiManara na ShaffihDauda kwenye meza moja wakiwa wanakula chakula. Kwa hiyo ni picha ambayo kiukweli wengi iliwashtusha, na pengine wengine wakahisi labda ni picha ya zamani, sio ya sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo hii tu aliposti Edo Kumwembe, alafu kwenye caption akaandika, kwenye maisha fanya yako, familia yako ni muhimu zaidi kuliko mitandao. Hiyo tu. Alafu kiukweli watu wengi sana hapa walikuja kucomment kwenye posti ya Edo Kumwembe. Kwa mfano huyu hapa, yeye amekuja tu akaandika, naona Manara yupo na takataka zake. Alafu mwingine akasema, tutaweka wapi sura zetu, Haji katusaliti. Unaona, wengine kwa sababu hawakudhani kama inawezekana HajiManara akawa meza moja na ShaffihDauda kama hivi, wakawa wanakula kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea wapi mtandaoni. Alafu huyu mwingine akasema, kulalamika kote kule, kumbe shida msose. Alikuwa anatania tu, unaona. Kwa hiyo wengi wameshangaa kuona inakuwaje tena HajiManara na ShaffihDauda kwenye meza moja wakiwa wanakula chakula pamoja. Sasa HajiManara amekuja kuliweka hili sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Masaa kadhaa yamepita, ameposti tu screenshot ya maneno ambayo ameandika mwenyewe ambayo anasomeka hivi: Salam, nimeamua kuandika ujumbe huu mfupi kwenu baada ya picha yangu na ShaffihDauda kuzagaa mitandaoni jana ikionyesha tupo Johannesburg tukila pamoja chakula. Wengi wa mashabiki kunilaumu kwa nini nimekubali kukaa meza moja na mtu anayenituhumu mara kwa mara na kuisema vibaya Simba, na wengine kumlaumu Shaffih kwa nini kakaa na mimi ili hali nimemuita takataka. Narudia kusema kwamba neno hilo nilitamka katika grupu la WhatsApp ambapo kulikuwa na ubishani mkali kuhusu gemu ya Simba na Yanga, ambapo katika grupu hilo kuna wachambuzi na wadau wengine wa soka. Sikumkusudia yote nje ya grupu letu, na hata niliwakusudia wenyewe hawawezi kulalamika cause kuna mengi yalisemwa kwangu katika mjadala ule. Bahati mbaya klipu yangu ikavujishwa kusudi na baadhi ya watu wakaichukua na kuruka nayo mitandaoni, akiwemo Shaffih ambaye kiukweli alikosea kuipa tafsiri yake kwamba nimewatukana wachambuzi na waandishi wa michezo. Jana Edo Kumwembe na Oscar Oscar waliponiita Mandela Square hapa Jozi tukisubiria muda wa kwenda mazoezini jioni, ndipo nilipomkuta Shaffih. Nilimwambia umekosea sana na kumwambia ukweli wake mbele ya kina Edo na mbele ya rafiki zake wengine anaofanya nao kazi Klaus, akiwemo kijana wake Privadinho. Huzuri ya kubishana na akasema yeye hakujua kuwa nimeongea katika grupu la WhatsApp. Nikamsisitiza anazo namba zangu na tunaongea mara kwa mara. Why hakuniuliza kwanza? Lakini baada ya kusema ya moyoni na kutoa dukuduku langu kama mwanaume, kwa nini niendelee na ugomvi ukizingatia nasaha kwetu zilitolewa na ndugu zetu tuliokuwa nao kipindi hicho? Nakumbuka Oscar alisema nyie ni Waislamu na mmetoka kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu, why muendelee na malumbano? Sikutegemea busara ya rafiki yangu yule mnywaji, but he was right. Na kibinadamu nikaona niamalize, na hasa baada ya wote kuhusiana kuishi kwa wema na kila mmoja aheshimu kazi ya mwenzie. Si vyema kuandika jambo hili ukizingatia lishaisha, but imenibidi kwa kuwa mashabiki hususani walioamini nipo sahihi kuanza kunilaumu. Wanaonijua mimi nina sifa mbili nzuri na mbaya wakati mwingine. Sina hofu kumwambia mtu yoyote kitu ninachokiona hakipo sawa, iwe kwangu binafsi au cha klabu yangu. Na siku hizi naweza kustahimili mashambulizi binafsi zaidi kuliko ya Simba. Pili, Sina nongwa na nasamee na kusahau jambo haraka sana. Nadhani hili nalifanya kwa misingi ya kidini na kwa utu zaidi. Na kwa nini nafanya hivi? Ni hofu ya Mungu. Tunamkosea Mungu kila siku na kwake tutahitaji msamaha. So lazima tusameane na sisi tunapokoseana. Watu wangu nieleweni, siwezi kuwa snitch kwenu na mmeonyesha kustand na mimi kwa hoja, lakini kwa maslahi ya kiutu, kidini na mpira wetu. Lazima maisha yaendelee na hatutaraji kuona malumbano yakiendelea. Hope mtanielewa. Na sasa tujikite na mijadala yetu adhimu ya gemu yetu ya leo, na inshallah jema laja usiku wa leo. Alafu akamaliza kwa kuweka kimoji cha kushukuru, then kwenye caption akaandika yameisha, tusonge mbele. So kama unavyoona hapo, Haji amekubali kwamba alikutana na ShaffihDauda akiwa na Oscar na Edo Kumwembe, na akamweleza ya moyoni kwamba ndugu yangu ulikosea, kama unahisi kwamba sikuwa sawa ungenipigia simu, ilikuwa kuna haja pengine ya kuandika vitu kama vile mtandaoni. Kwa hiyo wameyazungumza na wameamua kuyamaliza kihivyo, na amesema kwa ambao pengine walikuwa wanadhani anakosea pengine kuwa na Shaffih meza moja kuyazungumza na kula pamoja, ameongea kirefu kabisa hapo kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwa na beef au na ugomvi, kwa sababu tayari kama wanaume wameyazungumza na yameisha. Naomba nipitie ambacho pengine wamekiandika baadhi ya mashabiki zake baada tu ya ujumbe huu ambao HajiManara ameuandika. Kwanza kuna shabiki wa kwanza amekuja kuandika, hata sisi tulitaka mpatane, ndio maana tulitafuta petrol ya kuzima huo moto. Huyu amemkataa, amesema kwendra, huna lolote. Huyu amesema umetukosea sana, kwa nini ukuomba kwanza ushauri kwetu mashabiki? Unatuumbisha, hujui tulishamnunia, sasa sijui tutafanyaje, tuwe tunashauriana kwanza jamaa. Huyu anasema amekosea sana, kwa nini akuomba ushauri kwa mashabiki? Huyu kaandika, kila muda we ndio mkosefu, mara kwa kitenge, leo Shaffih, wanakumbatia tu au unajificha kwenye kivuli. Huyu amesema naona uvivu kusoma, mtanadisia baadaye. Ameona uvivu kusoma ambacho amekiandika HajiManara. Huyu akacheka akasema yani Oscar ndio kawapatanisha. Mwingine kaandika ila mtagombana tena tu, sasa hivi mkigombana muyamalize huko huko. Naona huyu amesema watagombana tu. Mwingine kaandika cha muhimu leo ushindi. Huyu amesema tumekupata kaka. Mwingine kaandika we piga kazi, tunataka utupe taarifa za Simba bro, huyo takataka achana naye, mashabiki hao. Mwingine akasema ulipo tupo baba. Huyo akaandika huna baya, tusonge mbele. Mwingine akapiga makofi hapa akamwambia bora sana. Huyo akasema imeisha hiyo. Kwa hiyo wengi hapa wanasema safi kwa ambacho amekifanya, kwa sababu ugomvi sio kitu kizuri. Kwa mfano huyo amesema wanaume kugombana sio sawa. Kwa hiyo ndiko ambacho amekiandika HajiManara kwenye peji yake kuweka sawa, pengine kwa wale ambao walikuwa wanamlaumu kwa nini amekaa meza moja na ShaffihDauda, kwa sababu ambacho pengine kimeendelea mtandaoni kushambuliana. Wengi hawakudhani inawezekana Shaffih na HajiManara wakawa pamoja na kuzungumza kama hivyo. Kwa hiyo ameeleza vizuri kwa nini pengine wameamua kuyamaliza, kwa sababu ametoa moyoni na kumueleza Shaffih kwamba ndugu yangu ulikosea, kaona kuna haja ya kuyamaliza. Na sasa hivi HajiManara na ShaffihDauda mambo ni shwari, hakuna ugomvi na hakuna vita, amani ipo kama mwanzo. Kwa hiyo hongera sana kwa ShaffihDauda na HajiManara kwa kuamua kuyamaliza kiume, au sio? Nikuache wewe uniambie kwa hiki ambacho Shaffih na Haji wamekifanya, una mtazamo gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.